Baba
Mm.
Mimi nina mbambamba.
Ukae naye. Kuna wale ambao wanakuambia unamshobokea Hamisa sasa hivi.
Hata wewe kakangu ukiwa na hela, King D kwa hapa waone nilivyojiegemeza na dadangu ameniruhusu.
Yeah.
Jackie niko naye hapa. Sisi ni familia, mimi mdogo wake kabisa, wa mwisho familia kutoka Mungu, mimi mtoto wake wa mwisho, mimi mdogo wao wa mwisho. So it's like ukiwa mtu mzuri, watu wazuri utakaa nao tu, hautojajua kwa sababu watu wanakufikia mtandaoni. Wewe ukasema King D nani yake? Gigi Money iko hivi. Sasa ngombe kweli. Hawa wananijua kuna mtu ana heshima kama mimi, wakwambia wenyewe. Na sio heshima ya mtandao, na heshima ya utu, na heshima ya muda, na heshima kwenye furaha yake. Leo ni siku yake special. Hata masomo tunafanya kwa sababu ya media. Leo ni siku yake kuzaliwa. Kutoa hivyo, kuna watu wengi wamezaliwa leo, wewe umesikia? Wewe umejua? Sasa mimi kazaliwa leo na niko hapa. Watu wangapi wanatamani sasa hivi mtandaoni wangekuwa hapa? Blog gani haijapost? Nani hajaitwa hapa? Ana share love. Ana share upendo wake, anataka ajulikane pale kwenye ambako inabidi athaminike. Kama unataka kumjua chana naye, si anapita kama blogger tu.
Yeah.
Si una swap.
Yeah. Kwenye ile caption yako kuna watu uliwa mention pia kwamba wao ndo wanamshobokea Hamisa.
So yuko hapa.
Pengine ni watu maarufu.
Mastaa wengi siwezi kuongelea, lakini mimi Hamisa si kwamba eti nenda kumgongea nyumbani kwake sipajui hata. Ninaongea naye mdogo wangu, kuna nguo mimi nimeipenda, naomba nivae, piga picha na hii, ananipa hela bro. Mimi kwenye hela hata wewe na hizi maiki zako, hebu niambie unataka nikufanyaje, nikupambe hapa? Nikujua hela wewe, King D milioni mimi kakangu.
Sasampa.
Tumekutana kwenye maisha, kashakuwa ndugu yangu, mamangu, nikamwambia nyamaza kwa King D. Sababu time inaniruhusu kufanya hivyo. Na utu anaonifanyia yeye ni kuzidi wazazi wangu kwa time hii. So listen to me, kazi yangu naifanya mimi ni kufanya ambao walibarikiwa na Mwenyezi Mungu kufika pale kuwafikisha zaidi, sio kuwarudisha chini. Kama nina hicho kitu acha niwapeleke. Na kama Hamisa ashafika kila anapoenda, ila kama kuvaa ile nguo kwa muda ule trend, anavaa za Jackie amuongei. Au sababu simtagi sana, ananipa kama wifi. Hamisa ni mtu mkubwa tayari, ndio maana unaongelea pia. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kusema eti mimi navaa nguo ya Hamisa ndio hivyo. Ni tayari mkubwa. Kwa hiyo mkivaa mnashtuka nyinyi. Na ananilipa sio bure. Hamisa ni mke wa Aziz Ki. Yeah, na yeye ni Miss Tanzania before. Na ni mtu ambaye ana ubalozi every time. So mimi siwezi kucheka na kima bro. Nacheka na watu wenye pampampa, si pampampa zenu.
Sasampa.
Sapampa.
Hizo hizo.
Sasampa, eh?
Utajua huko huko.
Hapo ndo umenikumbusha ngoto hivi kile alichokisema.
Ndio umekaa na Jackie unaongelea vitu ambavyo viko kwenye romantic. Kaka nimeongelea
Sapampa umeitaja wewe.
Tuongelee kuhusu King D jamani.
pampampa. King D, mbona angalia hivi taji la gold ile.
Sapampa sio papampa. King D. Mm.
Kuwa na heshima wewe.
Tajiri.
Sio jaza akakuchopa na dola 800. Afu usiamke.
Ana baya tajiri.
Hasa nyamaza.
Yaani Gigi hutaki kumwongelea kabisa Uncle T sasa hivi.
Sisi, no, siwezi kuongelea vitu ambavyo havina maana. Hichi sio kwamba siwezi kumwongelea mtu. Akina maana gani tukishakiongea kwenye birthday ya mtu ambaye mkubwa amezaliwa na Mwenyezi Mungu ambariki pumzi ambayo hailipii tu. No mara na nini ila hii pumzi aliyopewa na hapa kusherehekea. Tusherehekee na mambo yangu binafsi, siku nikiwa mwenyewe binafsi tukutana kibinafsi.
Okay.
Not King D Day. Please can we respect that?
Okay, okay Gigi, umeeleza kwamba King D mnashirikiana sana na ni mtu wako wa karibu, na wewe ni miongoni mwa mabalozi wake kati.
Yeah. Maua ya kupokea. Shauri lako.
Zindua pikipiki.
Tunamtangaza Gigi kwenye helikopta,
Zindua pikipiki mpya.
Utaona.
kwenye bahari, afu nyinyi mtakuwa kwenye boat chini.
Tunachukua na drone, kama una drone siku hiyo huruhusiwi.
Helikopta, na drone kama huruhusiwi.
No interest.
Sawa.
No interest, no
Media yako lazima iwe na drone.
Hiyo nawapa sasili ya.
drone, no interest.
Gigi lakini
Toa kodi.
Mshapewa sasili, haya mnataka sasa nini sampampa?
Gigi ulitambulishia mahusiano lakini hatumuoni shemeji leo kwenye party kama hii usiku saa hizi.
Ah, yupo huwezi amini. Hata hapa ipo waongembea kuhusu Ricky, wewe namjua shemeji yake anaibu ana
Mbona mtupia sana mpira huyo?
Sasa namjua, mimi si familia.
ndio best friend wangu.
BFF forever.
Ni wifi yangu kutoa Jonijo
Shemeji yuko wapi?
Yuko nyumbani.
yuko huko juu.
Yupi sasa hapo unamwongelea Liki au?
Shemeji yangu mimi, shemeji yake yao, shemeji yake.
Huyu ameshaelewa.
Bwanangu mimi yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. Anaibu sana mambo hayo.
Anaibu sana. Yaani si mimi mwenyewe kiukweli sijapata mwanaume kama yule. Kama Kobe.
Hatari.
Oya akiona tu watu pa. Kana bibi utaweza kweli vita. Mpaka kuna muda unatoa kono kono, yaani kitu kidogo maji mpwa. Ila mimi nampenda, it doesn't matter. Unajua love is love. King D, muone King D mke wake ana aibu kinoma.
Lakini unasema hata mdogo unajua
Hata umeona keki ilivyoenda mtandaoni sote tumeona. Kajificha zake kwa sababu anamjua mke wake ni hawezi. Ila for you tunafanya, ila sasa mimi kuna vitu nafanya kwa ajili yenu sio kwa ajili yake. Kwa hiyo kama yeye hawezi hizi flash. Na ana kipaji anaimba Michael Jackson anatulia. Alichekeza anambia ya. Mali yake kila vio oh wow.
Lakini nilishangaa cho, unasikia Gigi, nashangaa chuo kwa chuo kamwambia Jay Melody kwamba upo kwenye mahusiano, kama ukitoka kwenye mahusiano nitafute.
Yeah, siwezi kukataa hilo.
Liki ya jamaa ndi ile.
Alimind sana na tumegombana, ila kweli kwenye mahusiano ni mahusiano na hisia. Mbona mtu anatamani, unaweza kumtamani kitu kama hata mke wako. Ndi mwenyewe anaweza akashtuka mke wake, mama yule mtoto mtamu hatari, ila maanisha hata kuwa naye. Umeelewa hiyo kitu wenye kusifia ni kitu kizuri, sio mtu anaweza.
Kwa hiyo Jay Melody ni mwanaume ambaye unamtamani.
Mimi mwenyewe nilisema tu kwamba una mahusiano.
Maana wewe my next project kama nikaachana na Liki, next project nani jamani?
Niko na comment watu
Jay Melody.
Yeah.
wanasema Gigi wa baba sio vitu vyake kabisa. Maana kila time tunamuona na watoto watoto.
Yeah. Mimi unaweza kukutana na mtoto wa shangazi yako baby, nikakuita kama mdogo. Na usiamini mapenzi ni mapenzi, hayana umri.
No.
Mapenzi hayana formula. Yaani kuna muda unaweza kusema unafuata hela fela isikufurahishe, ukafuata uume na uume wenyewe usikukune, ukapata kisi kisi isikufanyie chochote cha maajabu. Tumheshimu kwanza kakaangu, masomo ni nyeti sana maisha yangu.
Mwanangu nichanganya hivi.
Mimi kupenda chochote, kupenda kifungo chako ukitaka ukivae daily. Hicho kifungo hicho. Ameweza kupenda tege lako kaka, inabidi ulipinde zaidi bro. So love doesn't have an answer.
Okay.
Mapenzi hata sasa hivi kusema 13.
Kwenye chuo kwa chuo ilikuwaje pale? Nilikuona umeperform ngoma moja tu.
Ya Mchokochoo nilienda kwa heshima ya mtu ambaye yuko karibu sana na Billnass, ambaye Billnass pia mimi ni msanii mwenzangu.
Mm.
Na pia uthubutu wa watu walioangalia ile show, kama walianza kuiona muda mrefu YouTube au kwenye show za media kama Wasafi, ilikuwa imejaza.
Mm.
Kwa hiyo ile crowd tunaitaka. Kwa hiyo I remember Jackie na John ndio walinidrop pale.
Mm.
Waliambia hichi kijiji cha kwako twende.
Ndio, ndio.
So it was funny. Myra kaona unaweza kwenda kulala mwanangu. Nenda nani? Mungu wangu.
Okay.
Okay, na kitu kipya pia tumeona umekuja na Myra leo, na
No, Myra alikuja na Jackie. Mimi nimeingia mwenyewe. Myra alikuwa na Jackie tangu jana.
ilikuwa ni plani yako kwa sababu hatujazoea hivi
No, ni
No,
kuona Gigi kwenye.
familia.
Myra alinitaka mimi.
Mm.
Ni familia, wanakuepugi sana.
Mm.
Yaani mimi nimekuja nimekuta Myra hapa.
Kwako imekuwaje? Ni kawaida yako, yani umeona ni it's normal au?
Alielezea
Ni kawaida, tayari ni familia.
Mm. Mm.
Alafu pia na rafiki yake ambaye ni mtoto wa King Angel.
Mm.
Oh, Angel na Myra huwezi kuwatenganisha.
Kwa obviously weekend wanakuwa wote.
Ni watu ambao wanaweza kaamua sasa hivi tunataka kwenda Dubai. Kwa kazi yetu ni kukata tu tiketi waende.
Mm.
Na hawataki picha, hawataki media, hawataki nyinyi, hawataki nini. Kwa mimi sichukii mwanangu kuwa hapa kwa sababu Jackie anampenda. Napenda kwa sababu Angel yupo pia. Ambaye ni mtoto wa King D.
Ndio, ndio. Ndio.
Niambie tajiri, karibu. Bora umekuja kwa ndio swali tata sana.
Oya.
Wamuona mara Myra hapa.
Eh.
Umefurahia Myra kuwa hapa. Hilo ni swali ambalo mimi kwanza naomba ungeelezee kwa ukaribu wa Angel na Myra kutoa sisi wazazi. Yes.
I say na mtoto wangu anaitwa Angel, kipenzi changu.
Mm.
Amesikia?
Rafiki yake na mtoto wa Gigi anaitwa
Mambo kwa ushahidi.
Myra.
Maila.
Okay.
Maila ameshinda kuanzia asubuhi hapa. Na Maila hiyo swimming ni ya kwake, anaogelea na muda anaotaka.
Mhm.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Mpenda maji
Gigi ni familia.
Mm.
kabisa.
Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Ehe, ndio maana Gigi katokea haraka sana yani.
Kabisa.
Mm.
Na unajua walikuwa wananiuliza kwenye mambo masuala ya hela eti oh, umekuja hapa kwa King D. Na pia ni familia yangu, lakini pia umenipa milioni 11 na kwenye matuzo pale nimepata milioni 2 na so ni milioni 13.
Huyu ni familia. Sasa TRA watanibana ukiongea hivyo.
Kwa TRA hawawezi kwa sababu hiyo love ulionipa mimi ni kwa sababu pia
Lakini Gigi, hii connection,
I love
kuna Jackie, kuna mama, si kama ile imetoka kwako.
ya ni kweli.
Kubana ongea na mimi pia, nibane na mimi tubanane.
Kweli.
Gigi,
Mimi nalipa ushuru.
Sawa.
hii connection ya matajiri tunakuona kwa Lugumi, mara King D, wafanya biashara wenye hela.
Ni nyota ya Mwenyezi Mungu.
Hii ni nini?
Unajua matajiri sio vichezi kukaa na chizi. Wanakaa mtu ambaye anaweza kupeana ushauri, kupeana tunafanyaje kesho. Unaweza ukashangaa wewe unanichukulia unavyonichukulia, lakini ndiye anaweza kanipigia mimi na Jackie, Gigi, hem twende dukani kwanza, inabidi tufanye kitu hiki na hiki. Kwa hiyo mimi naheshimu kile kitu na ni kikubwa. Sababu wote wa mtazamo wa Instagram na mitandao sio mitazamo yake binafsi au yetu binafsi.
Mm. Mm.
Kwa heshima unaonipa nyuma ya kamera ndio nafanya mimi niko hapa leo mbele yenu.
Mm.
Ila tunajua na muda mrefu, labda nyinyi hamjui.
Okay. Ni watu ambao wanahusika kwenye maisha yako labda ya kila siku ambao
Umeelewa? Wanahusika ya. Mimi ushakuwa na mimi naomba msaada, nimeumwa, ushakuwa nachangisha. King D anafanya nini? Lugumi anafanya nini? Jackie anafanya nini?
Mm.
Mpaka anachangisha mimi sijui milioni 3 hivi ya kufanyiwa.
Si tupo.
Mm.
Wapo kwa ajili yangu. Ndio maana mimi juzi niliingia Insta live nikamwambia. Sababu King D hapendagi sana nimtaje kwenye mtandao kwa sababu ukaribu wa watoto wetu tunawalindia privacy.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nakwambia ukweli, sijawahi kuomba msaada kwa sababu watu walikuwa nyuma yangu ni bahati tayari.
Mm.
Sina duka, sina biashara. Watu walikuwa kutangaza maduka yao, kuwashikilia kwenye biashara zao, kunipa mimi malipo ambayo mfanyakazi hapati. Ni riski tayari. Sio kama tukaambiwa hicho kitu mnachotaka afanye.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwa karibu nao tayari Lugumi, King D inatosha.
Mm.
Naweza kusikia shida.
Hivi
Sawa bwana Gigi, kwa sababu leo tupo na wewe inabidi tu.
Gigi Money kwenye birthday ya King D. By the way, how do you feel?
I feel very great kwa sababu it's my first birthday kualikwa na Jackie, and Jackie ni shemeji yake pia, ni tuseme ni bosi wao, si ni baba yake, I don't know atasema mwenyewe, lakini mimi naweza kusema I love her kwa sababu nimekuwa hapa kwa ajili yake na pia nimetunzwa hela ambayo unaenda kwenye show kubwa nyingi situnzwagi.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pia nimelipwa milioni 11, unajua bado nimetunzwa zaidi ya milioni 2. Ih, naogopa. So like 13 million, yeah.
We Gigi. Mm. Okay, connection yako na King D, labda watu wanaweza kujiuliza wewe ni mfanyabiashara, wewe ni msanii. Ikoje labda?
Connection yangu inakuja na huyu dada.
Yes.
Huyu dada ni sasa kwa ni wifi yangu pia.
King D ni shemeji yake ambaye dada yake yeye, naomba niwakusanyia kwa historia, mtaka historia ya familia. Mna vigoda lakini kaeni vigoda na mikeka. Yaani familia iko hivi. Huyu dada mlikuwa mnamwona pale ambaye ndio mama la mama wa King D, huyu ni mdogo wake. Huyu kwa sasa hivi mimi kwangu mimi yani mimi ndo mumewe. Yani mimi unajua mimi she's the girlfriend of Johnny Joe.
Yes.
Yeah. Kwa mimi na Johnny Joe mnajua ukaribu wetu, sasa nikaenda nielezee.
Okay.
Tajiri pia kapata tajiri mwenzie. So mimi I'm very demure and very mindful. Unataka kunikopa?
Ah.
Shingapi kaka?
Eh, bwana.
Nitakupa milioni 100 wewe.
Okay, mambo mami. Uko poa? Labda unaitwa nani kwa ambao wanakutazama?
Collection.
Jackie Collection kumbe.
Ndo huyu. Hapendi tu kwamba yani nimemforce hapo, nimemshikilia.
Eh.
Mkono yani anataka kukimbia hataki.
Sawa, labda uhusika wako hasa kwenye King D ambapo birthday umehusika kama kwenye kuandaa hii event nzima ambapo unaweza kutuelezea nini labda siku ya leo?
Kwenye King D mimi ni mwanafamilia.
Yes.
Akitoka Mrs. King D nafuata mimi.
Okay. Okay, sawa. Umejisikiaje the way support ya wasanii wamekuja, hawajaweka boundaries na vitu kama hivyo?
Actually, I'm so happy.
Yes.
Unajua kumuita mtu kwenye shughuli yako, achilia mbali sijui kalipwa akafanya nini. Yaani ile tu kushow up ni moja ya heshima kubwa sana.
Ndio.
Kwa I'm so happy.
Sawa. Gigi, tulikuwa kwenye chuo kwa chuo by the way.
Hauna Kwa hivi kila
Ah, poa jamani, tuko tayari eh? Au sio?
Mwanangu, tunakusubiri mwanangu.
Fresh eh?
Hiyo mbona mapenzi wapendana? Ndio hayo mapenzi hayana formula. Yaani hayana umri, hayana nini. Sababu mwenyewe unamna mzaji yake umempenda nini Johnny Joe halali. Ila ndio yuko naye Johnny Joe baba watu.
Exclusive.
Exclusive.
Exclusive kweli, maana Johnny Joe hatuelewi sisi.
Mama huyu hapa. Unanikataa wiki yako ni shushe mkono maana mambo
Ngoja. Alafu huyu kwa mawifi kwa Johnny Joe hawakatai unajua. Yaani kila kitambulisho.
Aka koma nani mwingine yupi? Unamjua yupi mwingine Johnny Joe?
Si malaika kipindi kile.
Malaika ndo nani?
Hey, wewe.
Simjui.
Mara
Hajawahi. No, Nicole labda. Ni malaika. Wifi yangu basi.
Call me sawa.
Msinigombanishe koma. Malaika hajawahi mtoto shangazi yake.
Ah, Nicole.
Labda Nicole aliachwa kama ilivyokuwa kwenye polisi walimwacha na kisege mtu.
Sasa Nicole akuone snitch sasa hivi Gigi.
Twende wa mnaharibu ugali wangu bwana.
Mtangazaji kayazua huyu.
Ah. Wewe twende bwana, karibu ugali wangu hapa. Twende.